Mfalme Daudi alitupa mpaka nguo. Alipofika kipindi cha Mungu akawa anamchezea Mungu mpaka akachukua nguo akafanya nini? Akazitupa. Alafu mke wake akamwambia, angalia lilivyo mfalme mzima hivi na hivi. Kitendo cha mke wake kumdharau mume wake Daudi, Mungu alimpiga utasa. Sasa kama mke wa Daudi alipigwa utasa kwa sababu ya kudharau ibada aliyoanaabudu Daudi, mimi ninaeringa na haya maendeleo, haleluya, ya kawaida, nitakuwa salama. Unapoishi hapa duniani, usizani umebakiza wiki moja. Kama umebakiza wiki moja kuishi, fanya unayofanya. Lakini kama unayo miaka 40, 30 mbele, watch your mind. Kwa sababu hujui mwaka kesho kutatokea nini. Hujui mwaka kesho kutwa kutatokea nini. Kwa sababu tumeshawahi kuona mfano wako vijana wetu hapa wanachimba mawe mererani, utakuta mtu amefanikiwa mamilioni ya hela, anatamba hapo, anakunywa pombe anavyotaka, anamwaga mabia hivi na hivi, lakini baada ya miaka miwili wote wamekata ringi, wamekaa kijiweni hoi, kwa sababu wamemsahau Muumba. Na Mungu alivyojeuri, sema amina. Akijua umemchezea tu, hakubali ufe mapema. Maana kama ukipata leo mamilioni ya hela, alafu ukala na starehe na kutukana, alafu ukafa ghafla, utakufa kwa raha sana. Na Mungu ili anakufanya usife kwa raha, atahakikisha unaishiwa, alafu unatembea unaenda kuomba mpaka kwa yule uliyemtukana. Ana mahesabu ya ajabu sana yule. Si anasema pendezwi na kifo cha mwenye nini? Dhambi. Ndio maana unakuta kuna wachawi wengine wanaishi miaka mingi sana, mpaka baadaye wanakuja kujuta, wameua watoto wao wote, wamekula nyama, alafu anakuta anabaki peke yake tu, anabaki peke yake tu. Ni Mungu anatoa masomo haya. Kwa sababu kama una pesa zako za kutosha, umekula kwa raha huko mapilau na nini, ni raha tu, mtata umekufa kwa raha. Maana hapa umepiga raha na mbinguni uzima. Hujawahi kusikia mtu kama amekamata mwizi anasema msimuue, msimuue kwa risasi, atakufa kwa raha, tukate kidogo nini kidogo, yaani afe kwa uchungu. Huu kimya, naamini mnanielewa nisema nini. Katika hali zote na mafanikio yote ambayo Mungu ametupa, tusiache kuabudu. Ndio maana Yesu Kristo pamoja na kuwa ni mwana wa Mungu, lakini kila alfajiri alikwenda bustanini. Ni kweli kanisani tunakutana siku ya Jumapili na ndio siku ya mapumziko, ni kweli. Lakini unapokuwa nyumbani kwako asubuhi kabla unaenda kanisani, kazini, lazima uabudu. Jenga tabia za kuabudu ndani mwako. Jenga tabia za kuwaombea watoto wako. Jenga tabia ya kumwombea mke wako. Halo?
Amen.
Hivyo vitu ukiingiza ibada itakusaidia sana. Usije ukadhani hiyo sauti yako kubwa ndio itamlinda mke. Mimi nakwambia utaibiwa mchana. Usije ukadhani hapendi huko nje. Na wengi unakuta ya kwamba unakuta wakati mwingine wamama wanavunja uaminifu, sio kwa sababu wanataka, sema amina. Mauzi ndani ya nyumba yanakuwa ni makubwa sana, sema amina. Alafu anakutana na wapambe, bana, tuliza moyo mwanangu, utaondoka. Utaondoka. Ndio nakuja useme watani wangu wa Makonde. Amen. Na kwamba lazima uwe na sehemu ya kuchukua chumvi. Sijui umenielewa bwana. Ya kuchukua nini? Chumvi. Wanaita suna. Kuna mambo mengi yanatokea leo. Na ndio sababu nakuta kwamba hata wakati mwingine likitokea tatizo kwenye familia, mtu hajui tatizo limetokea wapi. Lakini tatizo Yesu tunajua tu haleluya, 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 nimeokoka. No, ukishamkiri Yesu kama Bwana Mwokozi na umeokoka ndio, lakini kuna vitabia ambavyo lazima viondoke kwa mafundisho. Kwani hujawahi kuona mtu ameokoka na baadaye anaingia anarudi kwenye ulevi? Amekosa mafundisho. Na wahubiri wangapi wanakunywa pombe? Hawana mafundisho. Kutoa pepo sio leseni ya kusema umeokoka. Kuna watu watasema tumetoa pepo, tumenena kwa lugha mpya, tumetoa nabii. Mungu anasema siwajui nyinyi. Kuna vile vitabia ambavyo Mungu anataka vijijenge ndani, vijijenge ndani, ambavyo hivyo ndio watu wengi wanavikosa.
Mimi sasa hivi ninaweza nikawa nimekorofishana na huyu, tumekosana. Mhubiri anakuja, jamani, sameaneni, kumbatianeni, yaishe. Huwa haishagi hivyo. Haishi namna hiyo. Ndio unakuta walokole wanapatana leo, kesho wamegombana pale pale. Inaisha kwa kila mtu kusema ukweli wa moyo wake na vile vile kukubaliana katika upendo wa ndani, sio juu juu namna hiyo. Na hasa kwetu sisi wa Afrika tunasameana bila gharama. Bila nini? Gharama. Yesu Mungu alimtoa mwanae ili kutusamehe dhambi. Ilikuwa ni gharama moja nini? Kubwa sana. Yaani alitupenda mpaka akamtoa mwanae ili kutoa tangazo la msamaha. Sasa wewe unakuta kabisa unamuudhi mke wako, unamuudhi mwenzako, umemuudhi, bado unaambia bana, si tusameane aisha, sisi wa Kristo. Haiendi hivyo. Inaenda na zawadi. Sasa amekuua pengine, mfano niseme okay, nimemuudhi mke wangu hivi na hivi, nataka kusamehe bwana, naomba unisamehe. Ni kweli atanisamehe, alafu namwachia na funguo ya benzi kuthibitisha nimeamua, naweka na milioni 20 mkononi, kosa urudie. Lakini ya kusameheana mume eti tunakunywa damu ya Yesu, yanarudia yale. Lazima kuwe na impact, gharama. Hamjanielewa nasema nini hapo? Yaani hii tu mnakutana hapo eti mnakula nyama, jamani ishe na nini, hem kula mbuzi hivyo basi ishe. Ishe inarudi. Lakini wajanja sema kwa sababu anakataa kumuudhi mwenzake, anaweka nadhiri. Nitaomba msamaha kwa gharama. Anamkuta mama, anamwambia mama, naomba nisamehe kwa kweli, naomba kesho, naomba tuite wazee wawili watatu tusameheane. Na nitakwenda kusubiri. Wakati ameshakuja, ameandika na gari namba kabisa Range Rover hiyo, na jina lake ameandika kabisa Suzana, tena ameandika jina la baba yake kule kuja, jamani naomba msamaha. Anashuka pale anamwachia hivyo na gari, mpaka wale wengine wanasema yeomi, yani anatoa gari nzima namna hii. Umenielewa bwana? Inakwisha pale. Ule msamaha unakuwa na nguvu. Hujawahi kusikia mtu mwingine amekorofishana na mpenzi wake, wanapiga safari kwenda South Africa trip. Yaani wanakwenda tu kwenda kuangalia alikozikwa Mandela na nini, anaamua kulipia gharama dola 2000. Anamnuna mpaka mama, unakuta ule uchungu wote na wembe unakuwa mfano nini, umeondoka. Kwa maana hata wazazi wakiwapatanisha ule wembe na kale kasindano ndani huwa akatokaji, kukarudisha kale kanahitaji gharama. Ndio maana hata mwenyewe unakwenda kwenye mahusiano yako kwa kusuasua, kwa sababu haikulipwa gharama ya kuthibitisha kwamba hii ngoma haitarudi tena. Happy Valentine. Yesu akamtoa mwanae, sema amina. Yaani hii ninachokueleza kwamba kama kumekuwa na gharama, sema amina, vitu vingine unajipangia mwenyewe, unajipangia wewe nini mwenyewe. Ndio maana Mfalme Daudi alipokuwa amemuua Uria na akamchukua mke wake, gharama aliyolipa Daudi. Daudi alikuwa na wake wengi sana na alikuwa na watoto wengi zaidi ya 300 na kitu watoto wake. Lakini akamwambia, kwa kweli nilichokifanya ni kibovu, nimemuua mume wako Uria na nimesababisha haya yote, lakini ninakuapia Bathsheba ya kwamba Suleiman atakuwa mfalme. Hakuinua mfalme katika watoto wake wa kwanza au wa pili, kitu ambacho mpaka wale majenerali wote wakashtuka. Alisema maneno yale ili kumpooza nani? Yule mama. Kwa maana kwanza ni kama alimbaka, sema amina, alafu akamsababishia maumivu makubwa. Lakini mama yule akasema hapana, mimi nitabaki na mwenzangu. Baadaye akala njama, akamuua. Mama alikuwa na machungu makubwa mno, pamoja na kuomba Mungu akasema mtoto huyu atakuwa mfalme, na likatokea. Na Suleiman akasema ninalishukuru tumbo la mama yangu, ijapokuwa alinizaa katika hatia, lakini mimi leo ni mfalme. Ujifunze kulipa gharama kwa makosa unayoyafanya. Ukijenga tabia kama hizo, utazuia shetani asikusumbue.
Unaendelea kukua, unaambia kwa wewe sina kitu cha kukupa, lakini akaunti yangu yote nimekukabidhi wewe, ndio unipe fungu. Onyesha wanaume mpaka ajue kwa kweli huyu jamaa amezima yote. Sema amen. Kuna vitu ambavyo ukitamka vinaondoa shaka, vinaondoa nini? Shaka. Kwa sababu kuzaa na mtu haina maana mnapendana. Nyani wanazaa, mbwa wanazaa, ng'ombe wanazaa. Unanielewa ninachosema hapo? Upendo ni kitu kingine kabisa ambacho kiko above, kinavumilia na kinabeba mambo yote. Kwani hujawahi kusikia mama mwingine amekaa kwenye ndoa yake miaka 20 amepata watoto 4, lakini anakusimulia mimi toka niolewe shida tu mpaka alafu mwingine akwambia kama ana shida mbona amezaa? Ni kutokufikiri. Wako wa mama leo wanaamua tu kuzaa na mtu mmoja kwa sababu hawataki mbegu tofauti, lakini ana maumivu makali nini sana, ila anaangalia mbele. Kuna wababa leo wanavumilia ndani. Sema amen. Nilikuwako Iringa, Mbeya, yuko mama mmoja, yule baba, yani alikuwa yule baba amekaa humo ndani utazani houseboy, yani mtu akulialia tu, mama akifika tu amefuta machozi kabisa, unakuta anatembea sasa. Kuna wamama maninja, alafu ana mifupa isiyo ya kawaida, alafu na nguvu ya hela, sijui unanielewa hapo. Yaani unaangalia vitu vinavyokwenda. Hapana, Valentine hii Mungu afanye kitu tofauti. Tunaingia kwenye reconciliation. Unaangalia yale makosa yasiyokuwa na uzito, unayaweka pembeni, unasema nataka ni start fresh. Valentine haiko kwenye masuala ya ngono wala sijui kutembea pamoja na kuvaa maua mekundu. Vaa kama fashion, lakini haina kitu chochote kwenye ulimwengu wa roho. Mungu atusaidie. Watoto wako mama ni fahari kubwa sana. Watoto wakileta uninja ni wajukuu. Na ndio maana unakuta wazazi wengi wababa wengi wanang'ang'ania wanani? Wajukuu. Kwa sababu mtoto naye akishakomaa tu anakuwa vurugu mechi. Mtoto anapendeza akiwa nini? Mdogo, lakini akishaanza visheria vyake, I know, I know, I know, I'm above 16, wana 18, wanasumbua sana akili. Shule umempeleka mwenyewe, alafu anajifanya yeye ana akili kuliko wewe. Kweli chungu kinaweza kumpigia kelele mfinyanzi. Mama yako kuto kujua kuandika jina sio kwamba hana akili. Mama yako hana elimu, lakini ana akili, ndio sababu amekupeleka shule. Akili ni ule uwezo wa kupangia mambo. Unaweza ukawa na elimu ya sheria, wewe ni mhasibu, wewe ni hiki na hiki hivi, hiyo ni elimu. Lakini akili ni pumzi ya Mungu inampa. Mama yako amehangaika akakupa elimu. Kitendo cha yeye kujua kwamba kuna elimu ni kwa sababu anayo nini? Akili. Na ukiwa na akili lazima ufanikiwe. Zunguka kwenye miji yote mikubwa, nenda Nairobi, nenda Lusaka, nenda Blantyre, nenda Johannesburg, nenda kila sehemu. Hapa Arusha penyewe, Dar es Salaam, waangalie wafanyabiashara wote wanaoongoza hawajaenda shule, kwa sababu wana akili ila hawana elimu. Kuna wakinga huko wamekamata Dar es Salaam, wanajenga magorofa sio mchezo, yani kama hawana akili nzuri, lakini hajui kuandika jina lake. Sasa usije ukamdharau mzazi eti hajui kuandika jina. Amekupeleka shule ili wewe umwandikie jina. Ana akili huyo mtu. Hebu apigeni wazazi wetu makofi kidogo. Hiki ni kitu cha kuweza kuangalia na uweze kuwa uelewe kuelewa kitu ambacho kinachokwenda. Siku moja nilikuwa nimekaa na watoto wangu hapo, wamekaa kaa pale, nikawa nasema yes no yes no, wanaita mambo ya Mzumbe sijui na wapi na wapi. Wakamaliza kabia, aliyewapeleka huko ni nani? Ni wewe. Basi umefunga kazi. Nina akili kuliko nyinyi, kwa sababu nimeielewa elimu na nikajua nimekupeleka pale. Amen. Yuko mmoja huyo ndo akanifuata akaniambia, baba, hem nieleze right time ni ipi ya mtu kukaa na kujitegemea na kuwa na nyumba yake hivi hivi na hivi. Nikamwambia wakati wa Bwana.
Ambia una maana gani? Una maana gani? Una maana gani? Anafanyia mkono, una maana gani? Kila mmoja ana kazi yake na nini, tunaanza kujenga kujua maisha. Na sasa hivi wakati wa nini? Wa Bwana. Sasa ina maana tutakaa hapa nyumbani kwako mpaka lini? Utakaa hapa mpaka Bwana amesema. Sasa nikienda mikoani huko na nini utanifuata? Mikoani ni kitu kingine. Nitahakikisha kwamba unakaa kwenye nyumba iliyo bora. Ambia lakini this is not fair. Usi apply sijui mambo ya kizamani ya kibibilia watu walikuwa naambia hakuna mambo ya kizamani. Tunazungumza habari ya Mungu ambaye ni jana, leo na hata milele. Na yeye habadiliki. Ndio akaniambia nipe kwenye reference kwenye Biblia mtu ambaye alikaa kwenye nyumba yake mpaka akangojea. Nikamwambia tena hakuwa mwanamke, alikuwa anaitwa Isaka, ambaye alikuwa na uwezo wa kuruka ruka ovyo, lakini alikaa kwenye hema mpaka akamkuta mke wake kwenye hema. Ambia no, hiyo ni old fashion, haiwezi kuwa applicable. Nikamwambia inafanya kazi. Wanafujo sana watoto hao. Yaani wanakuja kitriki, alafu ameleta swali yeye, unadhani la kwake, kumbe limetengenezwa ili waangalie kanuni za bunge zitasema nini. Sema kanuni za bunge. Hivi ni vitu, lakini kama mfano mtoto unakuta kwamba unakwenda nje ya miji hii, hamna neno, hamna neno. Kaambia it's the time of the Lord. Anasema haiwezekani, hii Biblia lazima ina makosa. Kwanza kuna vitu vya kurekebishwa. Nikamwambia ndio roho ya mpinga Kristo inaanzia hapo. Biblia ni neno la Mungu na limepuliziwa pumzi ya nini? Ya Mungu. Wewe kazana maombi, utoke kama Biblia inavyosema. Vinginevyo tutaendelea. Kwa maana hata wale wa Yethro walikuwa binti zake wakubwa tu, sema amina. Lakini walikuwa wanamsaidia baba yake kuchunga ng'ombe wa baba yake. Nimesha wachanganya wengine hapa. Emsema wakati wa Bwana. Sasa na huu muda wangu hapa unanichanganya. Kwa nini? Mungu yuko ndani ya sifa. Tunapoingia ndani ya sifa, yeye anakaa ndani yake mle. Lazima tujenge ile hali ya kuabudu. Na kwenye kuabudu unafahamu kuna kuwaga na vitu vingi sana. Kwa maana hata waganga kienyeji wakitaka kupandisha mapepo yao yale, huwa kuna nyimbo wanafanya nini? Wanaimba ili kuyavuta. Wanaimba. Wengine unakuta kwamba mizimu mizimu. Kuna mganga mmoja alikuwa anasumbua sana huko Malawi, sehemu za Mbeya, alafu na ile ukanda wa Ziwa Nyasa. Maana yeye alikuwa anaimba tu, anaimba, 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 anaimba. Alafu unaona wachawi wanakuja wenyewe, wanakimbia mbio namna hii. Wanakimbia mbio, wanafuata namna hiyo. Amen. Kama mtu alikuwa mchawi anafumaniwa uganga wake, lakini nyimbo zinapigwa namna hii. Yeah. Alafu wajanja wale, yuko mmoja nikamsikia kabisa anaimba wimbo mmoja, yani watu wake wapambe wake anao wanaimba kabisa kama ni praise and worship hapa. Unakuta anaimba tu Mayele mganga wa Mungu we, mwawe muonile. Yani wanasema ni mganga wa nani? Wa Mungu. Alafu na ninyi wachawi wote shimbonisha afo wanakuja. Nikakaa nikasema no, sisi watu wa Mungu lazima twende zani zaidi ya hapo. Na unakuta wanakuja kabisa, unaona hii, wanahema wenyewe, wanahema wenyewe, wanahema na wanavua nguo, wanachanjwa chale ili kuacha uchawi. Na watu wanaamini ni mganga wa nani? Wa Mungu. Mungu hana mganga, Mungu ana mwana, na huyo mwana amekuja kutuokoa sisi na kutusaidia. Kwani lazima tujifunze jinsi ya kumsifu Mungu. Amen. Alafu tujifunze jinsi ya kusamehe watu. Sasa mimi naweza nikaona picha inakuja Mama Anita huyo katika jina na kuchinja na kuchinja kuharibu na kukata. Alafu ikija mwingine naendelea, ikija tena kata. Ujue kwamba bado uko darasa la kwanza. Hebu tupande viwango. Hebu tuangalie ile jinsi Mungu anavyofanya kazi kwenye ile Sefania 3 mstari wa 17. Sefania 3:17.
Sefania 3 mstari wa 17, neno la Bwana linatuambia, Bwana Mungu wako yu katikati yako shujaa, awezaye kuokoa. Atakushangilia kwa furaha kuu, atakutuliza katika upendo wako, atakufurahia kwa kuimba.
Atafurahia kwa kuimba. Kumbe Mungu naye huwa anafanya nini? Anaimba. Kuna issue nyingine, sema amina. Mungu anatakiwa akutulize mwenyewe.